Katika kubadilisha mfumo wa afya nchini, huku Wakenya milioni 16.5 sasa wakiwa wamesajiliwa chini ya mamlaka ya afya ya kijamii SHA. Mpango huo ukilenga kutoa huduma za afya kwa bei nafuu, bora na endelevu. Rais Ruto amehimiza kaunti zilizo na viwango vya chini vya usajili kujiandikisha, ikiwa ni pamoja na kaunti ya Marsabit, Garissa, Pokot Magharibi, Mandera na Turkana, huku akizipongeza zinazoongoza katika juhudi za usajili. Vilevile, Rais amesisitiza kuwa mpango huo umebainisha ipasavyo gharama za huduma za afya, kulinda rasilimali za uboreshaji wa vifaa na vituo, na hali kadhalika kutumia teknolojia ya kidijitali kuimarisha utoaji wa huduma za afya. Juhudi hizi zimekuza ufanisi, uwazi, ushirikishwaji na uendelevu ndani ya sekta ya afya.
Taifa Care, our inclusive, universal, efficient, and transparent healthcare service model, we are implementing a transition on an unprecedented scale. We have successfully transitioned 5.6 million citizens from the National Health Insurance Fund and registered an additional 11 million Kenyans under the Social Health Insurance Fund. This means that in just 2 months, 11 million Kenyans who previously lacked access to healthcare services are now registered, with the registration process going full steam in every part of Kenya. Taifa Care ensures healthcare access for all registered citizens without discrimination of whatever kind. The program has accurately determined the cost of healthcare services and products, ring-fenced resources for equipment and facility improvement, and leveraged digital technology to radically enhance the management, coordination, and delivery of healthcare, promoting efficiency, transparency, inclusivity, and sustainability.
Na Rais William Ruto.